Wapi ambapo kidogo tuliteleza?
Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tulikuja Bukoba kwa nia ya kupata alama tatu, lakini siku zote tukuja kushindana, hatukuja kuzichukua kama zimewekwa kwenye box. Tumeshindana na mwisho yote tumepata alama moja. Alhamdulillah. Usiposhukuru kwa kidogo, utapata kikubwa utashukuru. Lakini kubwa ni kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa mapungufu au mchezo wa makosa. Mnapofanya makosa basi wenzenu wakiwa wazuri kiasi, basi watawaadhibu kwa makosa mliyofanya. Tulifanya kosa la kiufundi kwenye marking wakati tunapigiwa kona, wakapata goli la kwanza, lakini pia sisi baadaye tukasawazisha. Kuna vitu ambavyo vimejitokeza kwenye mchezo wa mpira, kuna mazuri na mapungufu. Yale mazuri ambayo yamejitokeza, tuna karibu siku 3-4 tutakwenda kufanya mazoezi kabla kucheza mechi yetu nyingine ya tarehe 26. Tutahakikisha kwamba yale mazuri yote yaliyojitokeza katika mchezo wa leo tuenda kuyafanyia kazi ili yawe mazuri zaidi, ili tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri, na yale mapungufu ambayo yatupelekea mpaka leo tukapata alama moja tuenda kuyafanyia kazi ili tuone mwisho wa yote basi tunafanya vizuri katika michezo yetu iliyo mbele yetu.
Kocha, pengine ratiba nao inakuwa kigezo au sababu ya kupata hii sare uliopata leo?
Hapana, inawezekana, lakini siwezi kusema ni sababu, kwa sababu ratiba hii ilikuwepo na tulikuwa tunajua na ilikuwa lazima tusafiri tuje tucheze. Kwa hiyo ratiba ikishapangwa na wewe ukakubali kucheza, whatever ni nzuri au sio nzuri, la muhimu ni kukamilisha ratiba ilivyopangwa. Tumecheza mechi mfululizo na kusafiri, lakini sehemu ya mchezo, na sisi tunajifunza kwenye kucheza mechi hizi za mfululizo, pia kuna uzuri wake na athari yake. Lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii alama moja. Tunakwenda kujipanga kucheza mchezo wetu wa tarehe 26 na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mwalimu, kikosi, mechi ilikuwa ni ngumu sana na bahati mbaya mchezaji wako Moses Phiri amepata majeraha.
Mwalimu,
Pengine nini ambacho kitapelekea kuathiri kikosi kukosekana kwa Moses Phiri?
Ukweli ni kwamba hilo tunawachia timu ya madaktari kuhakikisha kwamba anapata matibabu anayostahili, lakini wachezaji wapo. Simuona ametoka Phiri, tulicheza pungufu. Sasa aliingia mchezaji mwingine. Wachezaji wa Simba wapo wenye uwezo, na naamini kabisa kama itatokea kwamba kutokuwezekana kuendelea kucheza mechi nyingine, uwezekano wa kuziba nafasi hiyo na watu kucheza wala hakuna shaka kabisa.
Mwalimu, kwenye mchezo wa leo mmepiga mashuti mengi nje ya lango na kwenye nje ya box.
Ndio.
Nataka kufahamu huu ilikuwa ni plan B ya kwenu ya kupata matokeo kutokana na ugumu ambao Kagera Sugar wamewapa kwenye eneo ambalo wenyewe mlikuwa mnatengeneza nafasi za kufunga magoli.
Labda niseme kitu kimoja, mwenye kuelewa mpira na kufahamu mpira na kujua mpira unachezaje. Ni msifu mdogo wangu Mwalimu Meki kwa kuiheshimu Simba. Muda mrefu timu yake ilikuwa wana namba kubwa nyuma, sasa na uwanja wenyewe unaona si mkubwa wa hivyo, kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kuwa stretch. Tukijaribu kuwa stretch tunatoka nje ya uwanja. Kwa hiyo game plan yake ilifanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba sisi hatu penetrate kwenye eneo lake. Kwa hiyo kabisa tu tunapiga mashuti ya mbali. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa. Lakini yote kwa yote, kama nilivyosema awali, tunakwenda kujipanga. Kuna mazuri ambayo yamefanyika, kuna mapungufu ambayo yamefanyika ambayo hayakosekani katika mchezo wowote. Tutaenda kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba inshallah Mungu ajalie hapo salama, mchezo wa tarehe 26 tunafanikiwa kufanya vizuri na mwisho yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mwalimu, baada ya kutupa ama kupoteza alama mbili katika ardhi ya ugenini, pengine mnakwenda kucheza tarehe 26 mbele ya KMC. Nini ambacho unaambia mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea mchezo huo?
Hii ni marathon. Anayeshinda mwisho ndio mshindi. Tuko kwenye race bado, hatujatoka kwenye race. Najua kabisa matokeo, mchezo mpira matokeo katili yamewagusa sana, yamewauma. Tuwaombe radhi kwenye hili, waelewe kabisa mchezo wa mpira ndivyo ulivyo. Sisi wenyewe tulikuwa tunahitaji kupata matokeo mazuri, lakini yote mwisho wa yote tunakubaliana matokeo yaliyotokea. Kubwa ni kujipanga kuhakikisha kwamba mechi zijazo tunafanya vizuri.
Pole na